Tena kwa Mkapa ambako mara mwisho mmemchapa mtu goli 3 hapa. Leo vipi?
Wanasema kwamba wembe unaowanyoaga hawa watoto wa Simbilisa kina TP Mazembe mpaka na Azamu, wembe ni ule ule. Hata kuna nyimbo ya Chama cha Mapinduzi inasema wembe ni ule ule ushindi. Kwa wembe ni ule ule. Tena leo tunaweza tukatumia hata mkasi. Kwa sababu ule mkasi ukiukamata, maana kiwembe nitakuwa na kubembeleza bembeleza kinakuwa kina makali. Huyu Bamako nakuja kumnyoa kwa kutumia mkasi. Kwanza nitakuja kumuuliza sala alipataje? Nitakuja kumuuliza ni kwa nini ulijirudishia kofi kwa mzazi wa nchi. Yaani Bamako leo hakika amevagaa mtumbwa ya vibwengo. Hakika nitakachomfanya leo Bamako ataenda kusimulia nako kwenda. Na hii itakuwa ni salamu kwa timu zozote ambazo zenye tabia. Mimi nikishakugaragaza haitakiwi ujirudishie. Hapa Taifa kuna makaburi mengi sana humo ndani ukiingia. Kuna kaburi la Simba, kuna kaburi la Azamu, kuna kaburi la TP Mazembe na vitimu vidogo vidogo. Kwa huyu leo Bamako na yeye achague kaburi. Anataka akae ubavuni mwa Simba, anataka akae ubavuni mwa Azamu, anataka akae ubavuni mwa Geita au kwenye vitimu vidogo vidogo. Achague yeye mwenyewe. Anataka kaburi kwanza la futi ngapi? La futi 3, futi 4, futi 6, futi 7, atamke yeye mwenyewe. Ni kwa nini nakwambia hivyo? Kwanza najua mechi ya leo nikimgaragaza huyo. Nasikia TP Mazembe huko kashagaragazwa huko. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba robo finali mimi naiona live, kwa sababu najua nikimgaragaza huyu nakuwa na pointi zangu 7. Sawa, wakati TP Mazembe atabakia pale pale na pointi zake 3. Kipindi hicho huyu anayecheza naye leo atakuwa na pointi zake 2, wao wanaita waloburutamkia. Yaani ananing'inia kama embe. Kwa hiyo sasa nikimgaragaza huyu 100%, sio 90, 100% nina uhakika kuingia robo finali, kwa sababu najua nikimpiga leo na chuma zangu nina pointi zangu 7. Najua akija yule Mwarabu na yeye nikimpiga nitakuwa na pointi zangu 7 zinani 10. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi nafasi ya kuingia robo finali nina uhakika, sababu ninayo uwezo ninao kwamba robo finali Kaubak Dar es Salaam Young Africans tunasubiria tu nani tunaenda kuumana kwenye nusu finali huko, awe Real Madrid, Manchester, Liverpool, yeyote tunasema Kaubaki tuje tukukungute. Tunasema kwa Mkapa sio mamunu, kwa sababu najua kwanza leo na mambo mengi ya tena kama matatu au manne. Kwanza nimekuja kuchukua hela ya mama. Kama unavyojua mama anatoa masa sasa hivi, ukipiga chuma zako hata moja una milioni 5. Sasa sisi hatutaki tuchukue milioni 5 tu. Yaani leo tumekosa kosa sana milioni 20. Na hii zote hizi hela za mama nimeona mtaa pili kule zinamtia wazimu mpaka inafikia kipindi anaamua kununua marefa na yeye achukue milioni ngapi? Milioni 5. Lakini kwa habari za chini chini, ushindi wa jana ni wa chupili chupili, goli offside lile. Yaani hii yote wanaona gele Yanga alivyochukua mpaka sasa. Yanga kashachukua hizo hela za mama, achana na wadau wadau. Mpaka sasa Yanga kashachukua milioni 200, kachukua milioni 15 hapa, kachukua milioni 5 kule, kwa milioni 20. Kwa wale cha kubanga cha kubanga na wao sasa wanataka kufuata nyayo za Yanga, na wao wanaamua kushinda shinda vigoli vya chupili chupili ili mradi watufikie sisi, lakini goli lile ni offside. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wale chupili chupili, sisi tunapiga blockbuster one misery. Hakika pointi 3 muhimu na chuma 3 muhimu. Uwezo tunao, sababu tunayo. Hakika Bamako kau mpaka mia mtumbwa vibwengo hatoki leo. Na hii itakuwa ni salamu kwa timu ya Geita. Tutakuja kucheza kwenye mechi za ligi kuu. Ina maana na yeye nikimgaragaza huyu na tayari kwenye ligi kuu kombe langu mimi. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia hata kule kwenye Azam Federation nishaingia robo finali, au unaweza ukaingia, unaweza ukahitaji, unaweza ukaita labda 8 bora. Kwa hiyo kule kwenye Azam Federation nako tayari nishaingia. Kwa hiyo kule sasa nilikuwa namtamani mtoto wa Mudi, mtoto wa Mudi amemchoropoa, wamenileta toto lake Azamu. Kwa hiyo unaona muuza ukwaju naye kashaingia anga za Yanga. Na yeye sasa kaburi nimetoka kumzika juzi juzi hapa. Kwa hiyo yeye mwenyewe aje siku hiyo tugeuze msiba tena au tugeuze matanga. Huyo Azamu hakika toki. Sisi tunavyocheza anasema bingwa mtetezi wa makombe yote mawili yupo uwanjani. Ila yule anavyocheza anasema kenge msindikizaji, anasindikiza mambo anayekwenda. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba robo finali Azam Federation nishaingia. Huku kwenye shirikisho leo mimi sina mbambamba, siangalii nyuma, siangalii pembeni, siangalii ubavuni. Pointi 3 muhimu nikizipata hizi. Aya, yani kazi yangu ni kuja kumsubiria yule Mwarabu yule ambaye wanasema katika kundi letu amekuwa ni mbabe. Sasa kashashinda kule kwake, sasa tunamsubiria sasa. Wanazungu kwamba comeback hapa. Tunasema siku hiyo akija hapa na Isa kwa wiki ijayo tunapiga hii hapa.
Not street, not surrender. Hakuna kusanda, tunakwenda kupambana naye kwamba tunakwenda sasa kama wanajeshi tuliojeruhiwa. Sasa tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, tumerudi msituni. Eh bwana, Mwarabu alotupiga chuma mbili, huyu hapa. Huyo aje achague kaburi la aina yake analolitaka, iwe futi 7, futi 8, futi 3, futi 4, atafute mwenyewe, tumfukie kwa kutumia udongo huu tuliochimbia au tumwekee magogo. Hakika tutakuja kwa Mkapa, kauli yetu mbiu tunasema kwa Mkapa si mamunu. Kwa Bamako leo atatueleza sare aliipataje. Leo Bamako atoki? Yes.
Mzee Utopolo, hatimaye mmekubali sasa kumwachia Faisal. Hii imekaaje kwamba Faisal nafasi yake haipo?
Nani kwanza akakubali kumwachia Faisal? Hizo habari za propaganda sasa tuzitaki. Waachane na mambo ya chukubanga chakubanga. Wewe ushawahi kuona nembo ya serikali inauzwa? Twiga ushawahi kuona na twiga inauzwa? Waachane. Bwana, sikiliza kauli hii hapa. Nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, tunasema ogopa matapeli. Mkataba wa Feitoto umebakia mwaka mmoja kama na siku kadhaa. Sasa kama yani tuseme nusu msimu. Sasa kama mtu bado nusu msimu, tunaonaga watu hapa wanasajiliwa nusu msimu. Sasa Feitoto tunasema kabakiza nusu msimu, unaenda wapi? Mkataba una mkaba ule. Mkataba wenye kifungo namba ya mwaka 1978 ibara 38 kifungo nywi inasema kama upo ndani ya mkataba tena umebakiza mwaka mmoja, hauna budi kumalizia mkataba wako na si vinginevyo. La sivyo tunasubiria lungu la kafu, na hivyo tunamwonea huruma. Tungesema tumfungulie mashtaka, ninavyokueleza mpaka sasa hivi Feitoto bado analipwa na Yanga. Sasa kama bado analipwa na Yanga, huyo sio mchezaji wa Yanga. Sisi tulishasema Feitoto, kama unataka uondoke, sisi tunachokijua wewe hutaki kuondoka, wewe sio wewe, kuna watu wanakurubuni. Sasa kwa nini kama mchezaji bado na mkataba na hairuhusiwi? Mchezaji ukiwa ndani ya mkataba huruhusiwi kuongea na klabu yoyote. Kinachotakiwa wale ambao wanakutaka watoe ngoko zao kwa waliko, waje wazungumze na uongozi wa Yanga. Milango ya Yanga, viongozi wa Yanga, ofisi za Yanga kiujumla ziko open pale, ziko wazi. Nendeni mkazungumze na engineer na anaona viongozi wote na management zima, wanakuachia pasipokuwa na shaka. Lakini hawa kina Chakubanga wanaogopa mkataba wa Yanga una ibara 38 kifungo nywi kwamba ulisaini mwenyewe mkataba ukushikiwa bunduki, ukushikiwa lungu, ukutishiwa bastola, ulisaini kwa hiari yako, kwa akili zako zilizotimia. Ya nini leo tuje tusumbuane? Kwa tokeni kwenye viwambaza huko, njooni huku. Na leo ndo maana nimevaa t-shirt yenye saini ya wachezaji. Saini ya Feitoto hii hapa. Saini ya Bangala hii hapa. Saini ya Alidi Aucho hii hapa. Saini ya Moroko hii hapa. Saini ya Morrison. Wachezaji wote mpaka na kocha yumo. Na ndio maana sisi tunavyokwenda katika sheria huwaga tunaondoka na jezi hii. Naambieni mtafutieni kama hamna saini ya Feitoto, akisema hamna tunawaletea jezi. Hizi saini za kina nani? Oh, za wachezaji. Twende kwenye mkataba, unasemaje? Wewe mchezaji akiwa bado ndani ya mkataba haruhusiwi kuongea na klabu yoyote, na kama ataongea na klabu ambao mchezaji bado kwenye mkataba, klabu hiyo inayomtaka mchezaji inapigwa faini na inafungiwa. Lakini sasa hivi kinachofanyika ni cha kubanga cha kubanga tu, tunaona anabimbilisha. Lakini mimi najua huko kujipotezea muda muda tu, lakini mimi najua Feitoto kama kuku yule ambaye ameamka asubuhi akazurura kwenye majalala huko we, lakini mimi najua jua likizama anakumbuka banda lake. Kwa mimi najua Feitoto, hata huyo mama ambaye namuona sasa hivi na yeye anakwenda kwenye vipaza kama hivi, anasema kwamba alikuwa anateswa Feitoto. Mama, mama, muogope Mungu wewe. Feitoto ameteseka wapi mama wewe? Amuoni kwanza apige mahesabu Feitoto wakati tunamtoa kwenye timu yake ile ilikuwa sijui JKU sijui nini ile. Feitoto alikuwa sio huyu. Feitoto amekuja kuwika kutokana amekutana na uongozi uliokuwa bora, kocha aliokuwa bora, wachezaji waliokuwa wazuri. Ndio hii Feitoto amewika. Sasa Feitoto kuwika isiyo kwa sababu, na kama unataka kuondoka siku zote nakwambia kama umepanga nyumba unataka kuondoka, usiondoke kwa kejeli wala matusi. Ondoka ile hata kukikushinda kule. Baadaye mambo yakiwa magumu tunakurudisha huku, na kama unaondoka, naondoka kwa amani. Hata si wenyewe naweza tukakutakia kila la heri, lakini sio kwa staili hii. Na mimi nasema Feitoto bado yupo, yupo, yupo sana Yanga, aogope matapeli. Na tunasema Feitoto bado yupo sana Yanga, aogope matapeli.
Kwa hiyo akirudi mko tayari kumpokea?
Nasema kama mimi rais wa wote Tanzania, mimi sio kurudi. Mimi ninachojua Feitoto bado yupo Yanga, sio kurudi.
Hayuko kambini lakini.
Nasema Sasa na kuku nataka kumchinja au asubuhi nakuta kuku yule hayupo bandani. Lakini mimi sipati shida. Najua atazurula atarudi. Na kweli ikifika jioni anazurula, mimi najua ataingia bandani, nitamchinja kiulaini. Mimi ninachojua mpaka sasa Feitoto bado yupo Yanga. Yaani sio kusema hata kama kaenda kutembea huko si wapi si wapi, lakini mimi ninachokijua Feitoto bado mali ya Yanga.
Ila akasema kwamba moyo wake haupo tena Yanga.
Hayo maneno na wanaomdanganya hawa simbilisi, yeye aseme kwamba moyo wake si mtima wake, sijui roho yake haipo Yanga. Sisi tunakwenda kwenye sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu nywi inasema mchezaji, tunakuuliza kwa mara ya kwanza, ulilazimishwa kusaini? Hapana, kifungo nywi hicho. Ulishikiwa bunduki? Hapana, kifungo nywi hicho. Ulisaini mwenyewe kwa akili zako? Ndio, kifungo nywi hicho. Feitoto wewe zurula zurula zurula, lakini sisi uongozi wa Yanga pamoja na mashabiki sisi tunajua bado mchezaji wa Yanga. Mimi huko kwingine naona najua umeenda kuzurula tu, lakini muda ukifika mwenyewe utakuja utapiga magoti na utarudi Yanga. Kwani Morrison yuko wapi? Morrison si ndo alizurula zurula kaenda Simba kule kazurula mchezaji karudi Yanga. Sasa huyu Morrison asituumize kichwa wala watu wasiumize kichwa wakasema Morrison hayupo Yanga. Morrison tena Feitoto bado yupo sana Yanga. Na mimi mama yule mama wewe, kama huna kazi ya kufanya njoo hata kwenye klabu ya Yanga ufagie fagie pale, tukupe kazi uendelee kufagia fagia. Lakini mambo ya kuingia kwenye mic ukuja kusema eti Feitoto anapata tabu, jamani we mama wewe, anayekudanganya nani? Na mimi nakwambia mama wewe endelea kupika. Feitoto sisi tunajua bado mchezaji mali ya Yanga, bado mchezaji wa Yanga, bado ana mkataba wa Yanga. Mama kaa nyumbani mpikie mumeo Feitoto, bali mali ya Yanga. Full stop. Vinginevyo atablutwa kafu kule na akienda kule anafungwa. Wameenda juzi. TFF akajibu, bado mchezaji wa Yanga arudi Yanga. Akarudi Zanzibar kule. Wamekuja mara ya pili. TFF akachungulia mkataba wenye kipengele nywi. Wakachungulia mkataba ule. Wakasema bado mali ya Yanga. Mama nenda huko huko tena mkajadiliane, huyu bado mchezaji wa Yanga. Bado tena, bado tena. Sasa unataka TFF wajibu nini? Labda waipeleke hela huko twende tukajibizane mbele kwa mbele huko. Lakini kwenye mahakama hii ya CAF, mahakama ya FIFA, mahakama ya TFF wanasema Feitoto bado mali ya Yanga na saini unayo kwenye tena. Sasa hivi tunatembea mpaka na masaini kabisa. Haina haja ya kwenda kuchukua saini ofisini. Humu humu kwenye miili yetu tunavaa saini za Yanga za wachezaji hizi hapa. Saini zote za wachezaji zipo hapa. Kuogopa matapeli, Feitoto bado yupo Yanga. Nawaambia wana Yanga wote mikoa yote, eleweni Feitoto hata kesho mkamuona anapiga mbungi, piga makofi kwamba Feitoto come back ndani ya Yanga. Ebo nini bwana? Hey, no.